Hello, mambo zenu. Please naomba msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika page yetu ili tuendelee kuwa na support, kutia nguvu katika kuletea na mambo mapya na kuletea mafunzo mbalimbali. Leo nahitaji kuelezea kuhusu umuhimu wa kunyonya denda. Nadhani mnaelewa denda ni nini, yaani kunyonya mate. Umeona eh? Hii kitu kunyonya denda tunaichukulia kitu simple sana. Tunachukulia kama busu linalohusisha ndimi na mate ni kitu kidogo sana. Na kama wewe mmoja wakati watu walikuwa wanafikiria hivi, basi fikiria mara mbili, maana kuna umuhimu mkubwa sana na kuna impact kubwa sana katika hili swala. Okay, kwa nini sasa hili swala la kunyonya mate kwa nini linakuwa lina impact kubwa? Kwa nini? Kwa nini katika mwili wa binadamu? Kwa nini kitu kinatokea katika mwili wa binadamu? Hicho ndio kitu kubwa ndio nakuelezea leo. Kwa ile kawaida yale mate ya binadamu yanakuwa na chembe chembe ndogo ndogo zile tunaziita molecules. Umeona? Ambazo hizi chembe chembe hizi zinakuwa zinahusiana sana na sehemu zingine za mwili, na huwa pale ndimi zinapokutana, aidha wewe unamnyonya mwanamke wako, unanyonyana pale na mwanamke wako vizuri kama kawaida, kwa steps zenu nzuri, umeanza umemchezea vizuri, lips yake umezungusha ulimi pale, mtoto unanyonya kama hutaki hivi pale mpaka ndimi zenu zinapokutana, the molecules zinakuwa zina run kwa speed sana kutoka pale tu mdomoni na kwenda sehemu zingine zote za mwili. Umeona, ambao ujumbe ule unapelekwa kwenye ubongo wenu, ubongo wa mwanaume na mwanamke na sehemu zingine zote za mwili. Sasa watafiti waliofanya utafiti huu wanagundua kwamba kuna, kwa sababu pale hizo molecules zinaitwa bioactive testosterone, umeona, ambazo ziko nyingi katika mwili wa mwanaume kuliko mwili wa mwanamke. Kwa mwanaume anaponyonya mate mwanamke vizuri, zile bioactive testosterone zina run sana kwenye mwili wa mwanamke, ambazo manake mwanaume anamwambukiza mwanamke zile kitu na zinaamsha hisia kupita kiasi. Na ndio maana kama umegundua inakuwa ukisha mrom vizuri mwanamke wako, ukimnyonya mate vizuri, trust me, there is a high possibility of having sex. Kuna possibility kubwa sana ya kushiriki tendo la ndoa kutoka kwenye kitu. Kuna possibility kubwa sana ya kushindwa hata kukuzuia wapi ushike wapi usishike, ukishiriki hili swala kiuangalifu, kiumakini. Kama ukweli utanyonya kwa misingi mizuri, kama utanyonya kwa kuamsha hisia, utanyonya kwa hisia kali, trust me, una high possibility ya kumiliki kila kitu katika mwili wake. Umeona? Cha msingi tu hakikisha una kinywa kisafi nyote wawili mnaoshiriki hili swala. Umeona? Kwa sababu kweli ni swala zuri, lakini kama huwezi kujisafisha vizuri hautomwamsha mtu, kwa sababu in order kwa mtu, watu wote sisi kushiriki kitu kikamilifu, usafi ni mzuri sana, usafi unasaidia sana katika hili swala. Kwa hiyo ukafuata miko yote ya kujiandaa na kuweka mazingira mazuri, ukamnyonya denda vizuri mwanamke wako, trust me, you won't regret. Utakuwa umefanya kati ya vitu ambavyo vikubwa ambavyo vinafanya mshiriki tendo mkiwa na hamasa. Na ukigundua hata wakati mnashiriki tendo, mkuwa mnashiriki tendo na huku mna roam, una high possibility ya kumfikisha kuliko msipo roam. Though kuna wanawake wengine hawachukulii kitu kama high priority kwao, hawachukulii kama ni kitu cha muhimu sana kwao. Kwa hiyo lazima ujue kipi cha muhimu kwake, lakini hiki nacho ni kati ya muhimu sana kwa wanawake wengi. Kwa hiyo you have to do it. Kwa hiyo ni hayo tu, nikasema nisije nikawacha ndugu zangu bila kufahamu kwa nini kitu ni muhimu, kwa nini tunatakiwa tukishiriki kiufasaha, na kwa nini kina high impact kwa mwanamke au kwa mwanaume. Na kwa hiyo kinatusaidia sana katika kushiriki kiufasaha na kufanya mambo mengine yote yaende sawia. Please msisahau kusubscribe, kushare na kulike. Asanteni sana. Hello, mambo zenu. Please naomba msisahau kusubscribe, kushare, kulike.